Kuwa tunatambua kabisa tuna changamoto kwenye usimamizi kuhusu miradi ya maji vijijini, na sisi kama wizara tumejipanga kuona kwamba tunataka tuanzishe wakala wa maji vijijini, lakini watu wa aina hii ya Abdalla Gendaheka ambaye miradi zaidi ya mitatu unalipa fedha nyingi, miradi maji hakuna, unafanya ubabaishaji na wakandarasi. Watu hawa sisi kwetu hatuwezi tukaenda nao. Mhandisi yuko wapi?
Mhandisi yuko shuleni.
Anasoma.
Ndio.
Ameenda muda gani?
Sasa hivi anatimiza mwaka moja na miezi 3.
Chuo gani?
Yuko chuo cha Dar es Salaam, chuo kikuu.
Kubwa ambacho mimi ninachotaka kukifanya, hizi ni fedha zenu, ni fedha za wananchi. Yaani huyu mhandisi wa maji anamlipa kwa maksudi. Yaani kazi hakuna iliyofanyika, analipwa maji watu hawapati. Mimi ninachosema labda Kichela mumpe taarifa huyu bwana, tupe mawasiliano yake. Abdalla Gendaheka ambaye ni mhandisi wa maji Misenyi aje Wizara ya Maji. Sisi tutakuwepo Dodoma kwenye tarehe 16, aje atueleze inakuwaje anamlipa mkandarasi fedha kiasi cha shilingi milioni 781 laki tisa na tisini na nane maji hakuna. Lakini anawezaje kumlipa mkandarasi wa mradi wa maji Kakunyu kiasi cha shilingi milioni 779 ambao mradi gharama yake milioni 875, maji hakuna, mradi ni asilimia 95. Ukiangalia mradi huu wa Ruzinga Mgongo, mradi zaidi ya thamani ya milioni 490, lakini hapa mkandarasi amelipwa kiasi gani? Bado hatujapata kiasi gani kilicholipwa cha fedha.
Mheshimiwa Naibu Waziri, katika mradi wa Ruzinga mkandarasi amelipwa shilingi milioni 327, imebaki milioni 162 katika mkataba wa milioni 490.
490 amelipwa milioni 300.
327, 599.
Wananchi bado wanateseka. Yaani isifikie hatua kwamba fedha za maji, yani watu hata wakiharibu, yani hakuna hatua zozote zinazofanyaje zinazochukuliwa. Yaani kwamba yani yeye mtu hata akiharibu hapa basi yani hakuna mtu anaguswa. Ndio hicho ninachokioji. Fedha nyingi zinatumika, lakini kwa nini maji hakuna? Kwa hiyo sisi tutamwita na tutamhoji, inakuwaje fedha hizi za serikali unamlipa mtu na wewe ndio mhandisi wetu wa maji, balozi wetu kuhakikisha wananchi watapata maji? Sisi tutapata majibu. Kwa hiyo kikubwa nyie mpeni taarifa kwenye tarehe 15 ama 6 aje wizara yetu ya maji, tutazungumza naye na tutapata naye majibu.
Nimelipokea mheshimiwa.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tupo tayari kwa kukusaidia, lakini tunakuomba sana. Yaani kitu ambacho kilichojengeka kwenye wizara ya maji ama miradi ya maji ilikuwa ikionekana kwamba ni sehemu ya watu kula fedha. Yaani ukitaka kununua magari ya kifahari, ukitaka kujenga magorofa, basi wekeza kwenye miradi ya maji. Sisi hicho kitu hakiwezekani. Azma ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha anamtoa mwanamama ndoo kichwani, na fedha zinaletwa kuhakikisha kweli kazi zinaonekana zile zilizopangwa kutekelezwa. Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkandarasi ama mhandisi wa maji ambao unaona kabisa anafanya ubabaishaji katika wilaya yako, wala sio mtu wa kumchekea, ni kuchukua hatua tu, na ikibidi hata sisi viongozi wa wizara tupeni taarifa, na watu wa namna hii sisi hatuwahamishi. Yaani tuseme haribu Misenyi eti twende tukampeleke labda Mbinga naye pia akaharibu, haiwezekani. Umeharibu Misenyi, tutakuchukulia hatua, na hizi fedha hata kama umezia na mkandarasi utazitapika. Kwa hiyo tukuombe kuhakikisha kwamba miradi ya maji pamoja na changamoto zilizotueleza, tutaleta fedha, lakini zinahitaji usimamizi na kuonekana kabisa zinakuwa na matokeo chanya, yale ile azma ya Mheshimiwa Rais na ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kutimilika kwa maana ya asilimia 85 vijijini itakapofika 2020.